Naam, leo nitakuangazia kwa kina zaidi historia ya aliyekuwa mtangazaji mashuhuri kutoka hapa Tanzania ambaye kwa sasa ni marehemu. Majina yake kamili anaitwa Khadija Shaibu, ila wengi walimtambua kama Dida Shaibu, Dida Mashamsham, Dida wa Chops, Dida wa G. Je, unafahamu ni kwa nini alijiita majina yote haya? Cha kufanya ni kusubscribe katika chaneli yetu hii ili habari kama hizi uwe wa kwanza kuzipata. Dida Shaibu kabla ya kujiunga na Wasafi Media alikuwa akifanya kazi katika media au redio ifahamikayo kama Times FM. Dida amezaliwa mnamo mwaka 1982 na amefariki mnamo mwaka 2024. Dida amefariki dunia akiwa na miaka 42. Dida alijizolea umaarufu mkubwa kupitia sanaa yake ya utangazaji, na sio tu utangazaji, bali Dida alikuwa mbunifu kupitia katika utangazaji wake huo, sababu alikuwa ni mtu mwenye matashtiti sana. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Dida redio yake ya kwanza kuitumikia ilikuwa ni Times FM, ambapo alikuwa akifanya vipindi vyake vya taarab na mambo ya mtaani. Watu wengi walikuwa wakipenda kitu ambacho Dida alikuwa anakifanya. Siku moja Dida alikuwa akifanya mahojiano na mwandishi mmoja wa habari na kumuuliza kuhusu kipaji chake. Haya ndiyo yalikuwa majibu yake na nukuu: "Utangazaji kwangu ni kipaji nilichopata ukubwani, maana nilivyokuwa mdogo sikuwa na kipaji chochote. Hata mimi sielewi ilikuwaje mpaka nimekuwa mtangazaji." Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapo utakuwa umeelewa kwamba Dida alichelewa kutambua kipaji chake. Mtangazaji huyo alizidi kumuuliza kuwa role model wake ni nani. Dida alijibu kuwa role model wake ni Amina Chifupa. Amina Chifupa alikuwa ni mtangazaji wa Clouds Media ambaye kwa sasa ni marehemu. Tena Amina Chifupa amefariki muda sana. Kutokana na uwezo wa utangazaji wake Dida, media tofauti tofauti zilikuwa zikimuhitaji ikiwemo Clouds Media, ila mapenzi yake na hisia zake zilimtuma atoke Times FM na kuelekea Wasafi Media ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa mpya kabisa. Dida alifungua kipindi akiwa Wasafi kiitwacho Mashamsham. Alikuwa na Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa. Kipindi kilinoga kweli kweli na kikaziteka hisia za watu wengi, ambapo muda wa kipindi ukianza basi watu wengi hutega sikio na kusikiliza. Dida alibahatika kuolewa mara tano, lakini kwa bahati mbaya ndoa hizo hazikuweza kudumu. Ndoa yake ya kwanza aliolewa na Mohamed Mchopanga aka Mchops, na ndipo Dida alipoanza kujipaisha anapokuwa redioni kwa kujiita Dida wa Mchops. Baadaye walitarakiana, kila mtu akawa na mambo yake. Dida baada ya kuachana na Mchops, Dida alipata mwanaume aitwaye Gervas Bwiga aka G. Kama kawaida ya Dida cha kupenda, alijiita Dida wa G alipokuwa redioni, lakini haikuwa bahati kwake, wakatengana mwaka 2014. Mnamo mwaka wa 2015 Dida alipata mchumba mwingine ambaye alikuwa ni mtangazaji mwenzake aitwaye Esden Jumanne. Pia wakatengana. Taarifa zikaja kwamba Dida amepata mwanaume aitwaye Isa Suleiman, lakini pia hawakuweza kufika mbali, wakaachana. Baada ya kuachana na Isa Suleiman, Dida alikaa kwa muda mrefu akiwa peke yake. Mnamo mwaka 2021 Dida alitangaza ndoa na meya wa jiji la Dar es Salaam, ambayo ndoa hiyo ilikamilisha ndoa tano, lakini haikuwa bahati kwao. Baada ya muda walitengana. Dida ameacha mtoto mmoja aitwaye Samira. Taarifa ya kifo cha Dida imetolewa na Wasafi Media mnamo tarehe 4 Oktoba 2024. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Amina.